Sheria inayodhibiti umiliki wa mashamba katika mbuga ya Maasai Mara itapigwa msasa kwa dharura. Haya ni kwa mujibu wa gavana wa Narok Samuel Ole Tunai. Tunai alifanya mkutano wa faragha na zaidi ya wamiliki mashamba 300 mbugani humo kujadili madai ya unyakuzi wa ardhi. Mkutano huo uliofanyika katika mjini Narok ulichukua takriban siku nzima. Ulishirikisha baraza la wazee wa Maasai, huku Tunai akihakikisha kuwa mikakati itawekwa kuhakikisha wamiliki na wawekezaji watafaidika na sheria hiyo mpya.
Council of Elders kietuo tenkoitoi tenemening'o.
Kiata enchipai kira iltung'anak le Mara.
Tunachukua hiyo hatua kama county government kulete wawekezaji pamoja na wale community wenye mashamba pamoja, ili waweze kuwafikiana, ndio tuone ya kwamba wenye mashamba hawajadhulumiwa katika hizo leases ambaye wenye mashamba wako naye. Na hiyo tunataka kufanya kwa njia ya haki ambaye wawekezaji hawatafinywa, lakini pia wale local community wao pia hawajafinywa.
Hiyo Mara ni ya watu yote ya Narok County, Keekonyokie, Siria, Wapurko na Damat pamoja na wale wengine wote ambaye sijataja. Na kwa sababu tumekuja hapa kukusanyika na kuelewana, tumesema ya kwamba leo tumetoa matatizo zote.
Yote tumesuluhisha. Wazee watarudi na kwenda kuketi huko na kupanga mambo yao, maendeleo yao, ili wapate kuendelea kama wanavyoendelea.
We fully recognize the legitimacy and the mandate that Narok County government has over the management of Maasai Mara Game Reserve. And I thank the governor for being so gracious, for listening to this community. And I want to say all the things that we talked about. We are taking this report back to the community, and we want to be very thankful to the office of the governor.